Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambayo imeweza kutoa taarifa yake kwa umma kuhusiana na lile sakata linaloendelea hivi sasa la kuharibiwa kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku taarifa mbalimbali zikidai huenda ni mashabiki wa Simba, wengine wakidai ni mashabiki wa timu ya Tunisia CS Sfaxien ndio waliofanya hivyo. Klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa yake kwa umma rasmi kuhusiana na fujo zilizotokea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa hiyo kwa umma inasomeka hivi: Klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Disemba mwaka 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi yani stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama yani polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na tunawakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu iliyotokea katika kadhia hii na itaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika yanayofahamika kama African Football League mwaka 2023. Aidha, tunapokea maelekezo ya serikali na tunaiandikia shirikisho la soka Afrika yani CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini kwao Tunisia viongozi wao walizalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio walilolifanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu ulioonyeshwa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda H. Sakuru, kaimu mtendaji mkuu klabu ya Simba, tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Hiyo ndio taarifa kwa umma. Nini mtazamo wako, nini maoni wako kwa taarifa hii kwa umma ambayo Simba wameweza kuitoa dhidi ya wapinzani wao CS Sfaxien? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.